Mungu sana sana kwa ajili ya wokovu wake na namna tunavyoendelea.
Amina, amina, amina. Amen.
Mimi naitwa Sifa, huyu anaitwa Sala Double S. Tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia ndo huyu ambaye nilisema jana kwenye clip niliyotoa nikasema kwamba atakuja kuzungumza mwenyewe alifanyaje fanyaje mpaka kumfanya mkaka watu amekuwa kichaa, na sisi unaweza kusema tunajidhalilisha tunafanyaje, lakini sisi tunasema sana makosa yetu ili akiwepo mwingine ambaye anaweza akawa anataka kupita huko ajue kwamba hapa napotaka kukanyaga kuna mwenzangu alikanyaga nyoka, nyoka akamng'ata na sumu ilichelewa kuisha mwilini. Kwa hiyo mimi niruke kwa nguvu sana nisije nikakanyaga hapa mwenzangu nikadumbukia kama alivyodumbukia mwenzangu, au nyoka akaning'ata kama alivyomng'ata mwenzangu. Basi huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye nisema kwamba alikuwepo kijana ambaye alikuja kupata ukichaa baada ya kumtongoza huyu mtumishi, lakini kumbe chanzo kilikuwa kwa kijana, chanzo kilikuwa kwake. Nakumbuka kabisa kwamba kazi ya ibada ni kuonyesha makosa yako, sio kuonyesha makosa ya mwingine. Na mimi huyu nimekuwa nikimwambia kwamba mbona mimi ninavyosema kwamba kuna vijana walikuwa wanapiga shuti, kwa sisemi kwamba makosa yalikuwa ya kwao. Makosa yalikuwa ya kwangu, kichwa kilikuwa kibovu, akishikiki, akili haziwazi, Mungu zinawaza tu kuolewa. Kwa matokeo yake ni kumnasa tu ukiwa unayemuona kwamba huyu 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 yeyote, hata huyu anatosha, hata huyu, lakini kumbe ni vile akili ambavyo zilikuwa hazijatulia. Lakini sasa Mungu amsaidie sana. Basi kwa uchache mwenyewe aweze kusema kwamba hilo kosa analionaje au anapambanaje kulitubu, ikiwemo kulisema sana, lakini pia leo atajaribu kusema kwa uchache. Karibu fundi sana.
Namshukuru Mungu sana sana sana, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuendelea na wokovu mpaka masaa na wakati huu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Namshukuru Mungu sana sana sana.
Amen. Amen.
Hatua ya kwanza ambayo mpaka yakatokea yote hayo tukafika kote huko ilikuwa ni ukaribu, na huo ukaribu unakuta mimi mwanzo kabisa mimi hapa ni fundi, alikuja kushona nguo. Alivyokuja kushona nguo kwangu nikamtajia bei ambayo nawatajia wote. Sasa akaniomba nimpunguzie, nikampunguzia. Nilipompunguzia hiyo bei nikamshushia. Basi siku ndo tunaanza hivyo. Siku nyingine mimi hapa nikawa nina shida ya koti au sweta. Sasa yeye ana shida huko mjini, anashughulika, sijui nimesahau kidogo, sijui alikuwa anashughulika na kuuza vitu kama hivyo, sijui viatu pamoja na hivyo.
Ndiyo, hicho hicho.
Sasa nikamwagiza, nikamwomba anijie na koti.
Chukulie koti kaka.
Akanijia nalo, nikampatia hela. Basi nilipompatia hela, kumbe naye alikuwa yani ndo alipopata njia mpaka yakatokea yote hayo. Siku nyingine tena akaja, nguo yake nika nimemcheleweshea, yani nimeshona nguo ikawa haijakamilika. Sasa nikamwambia nguo hii haijakamilika. Akasema hamna shida mtumishi, usiwazi. Nikamwambia sijakunja, ilikuwa ni suruali sijakunja chini. Akasema nitaivaa hivyo hivyo. Akaja akaichukua nguo yake na penyewe akasema naomba nipunguzie, nikampunguzia. Ndo msafara unaenda hivyo, siku zinaenda zinaenda. Aya, nakumbuka kuna siku nyingine ni alinipigia simu.
Jaribu. Jaribu sasa kusema kwa ufupi kwa sababu ya muda wetu.
Asante. Alinipigia simu, alikuwa yupo kazini. Akanipigia niambia, mtumishi, samani, manake hapa na hapa kanisani na napokaa sio mbali, ni nyuma tu hapo. Akaniambia samani, nina shida. Shida gani? Akasema kuna mzigo upo Nane Nane, naomba ukanichukulie, ni mahindi, sijui mahindi na ndizi. Nikasema sawa, hamna shida. Ni
Sasa huko usiseme sana. Mimi nataka kusema makosa yako. Yaani useme wewe makosa yako.
okay.
Yule achana naye yule. Yule achana naye, wewe jiseme wewe kwamba mimi kosa langu ambalo niliona ni hivi na hivi kwa uchache sana.
Okay, asante. Kwa hiyo ikawa hivyo, nikaenda nikafanikisha hicho kitu, nikamletea. Sasa mwisho wa siku nikaona ni kama yani ni vingi amenifanyia. Sasa nikaa najiuliza huyu mtu amenifanyia hivi kama nani? Mimi hapa ndo nikampigia simu nikamwambia samahani, naomba nikuulize kitu. Akaniambia hamna shida. Nikampigia nikamwambia mbona umenifanyia wema mwingi? Je, nikija kuolewa na mtu mwingine utajisikiaje?
Akaniambia nitajisikia vibaya sana sana, usije ukafanya kitu kama hicho. Nikamwambia haya, hamna shida, ila nikamwambia mimi hapa kuolewa saizi hapana, mpaka 2025.
Kumbe wewe ndio ulipiga simu.
Mimi nilipiga kumuuliza. Kwa hiyo akasema, akaniambia hivyo kwamba utafanya vibaya sana ukija kuolewa na mtu mwingine. Nikamwambia haya, nikamwambia ila mimi kwa sasa hivi sitokuwa tayari mpaka 2025. Akasema hamna shida, mwenyewe sina haraka. Sasa mimi hapa ni kweli najiona nina makosa sana mpaka akafikia huko kitendo cha kwamba kisha manake tayari moyoni mwake aliniweka sana.
Yaani ninachojaribu kuzungumzia hapa, mtu wa Mungu unaweza usielewe, lakini unaona kabisa kosa ni kwa huyu mtumishi.
Naam, naam.
Lakini kutokana na kwamba huyu mtumishi hatua yake ilikuwa mbali sana katika Bwana.
Mm.
Yaani alikuwa yupo yupo wokovu ndio hivyo, yani anajivuta vuta tafuta kamguu kamoja. Sasa yule ni kama alipiga hatua sana. Naweza kusema kwa nini Mungu alimpiga yule haraka na kati huyu ndo alikuwa akisababisha, ndo alikuwa chanzo cha matatizo.
Mm.
Unaona yeye ndo aliyeinua simu. Unaonaje sasa mimi nikaja nikaolewa na mtu mwingine wakati wamewekeza vingi kwangu. Sema ah, hamna shida.
Mm.
Mimi mwenyewe haya. Unaona ndo kama hivyo. Huyu ndo alikuwa amesababisha matatizo, lakini amepigwa yule. Kwa hiyo kumbe yule alipigwa kwa sababu alikuwa ameshamsogelea Mungu, badala yeye kumkemea yule, badala ya yule kumkemea huyu na kumwambia acha upumbavu, mimi ni pengine nimefanya hayo kama naweza kufanya mema kwa mtu mwingine. Sasa huyu ndo akawa sababu ya yule kuweza kufanya vile na kufika kule, na yule ndo akapigwa na sio huyu. Kwa hiyo hapo pana cha kujifunza mtu wa Mungu kwamba Mungu angalii, Mungu yani angalii, sijui nisemeje.
Kweli kweli.
Niseme tu hivyo kama alivyosema mtu wa Mungu kwamba kwa nini hakupigwa yeye? Alikuwa nyuma, ni kama Mungu alimhesabu kama ni mpagani, alimhesabu kama Mungu mmoja wa malaya tu ambaye hamjui Mungu, basi ndo anataka kusogea na anakuja kuja, akamwacha huyo ambaye ndo anakuja, akampiga yule ambaye ni kama alikuwa amesogea sana, kwa sababu alikuwa anajua. Na ndio maana kutokea pale yule mtu akaanza kujua nimefanya kosa.
Mm.
Akawa anatembea, nimefanya kosa, nimekosea, anayeongea naye kila mtu anamwambia nimekosea. Akifika kanisani haeleweki eleweki, ameumwa, wamempeleka hospitali, amefika wanamletea chakula, kula chakula, sema nyie hamuoni pastor, mbona pastor, mimi nimekosea hapa, mimi pastor ananichapa, mimi pastor ananifukuza. Anaongea mengi, anatoa asubuhi ameamka na kwa majani anakaa hapa, ananyenyuka, anakaa chini. Mtumishi karibu kiti, haeleweki eleweki, amekaa chini. Amesimama, mimi mchungaji ananichapa. Mimi nimekosa sana, baba hawezi kunisamehe wewe. Atakusamehe wewe. Unajua kosa nilofanya mimi? Yaani mimi siwezi kusamehe kabisa. Yaani vile Mungu anataka amuonyeshe yeye kwamba ukishanisogelea mimi sitaki ujinga.
Naam.
Na hakuna nafasi ya kutubu kirahisi.
Ndiyo.
Na pia anataka atuonyeshe na sisi wengine kwamba Mungu anamsamehe yule mtu ambaye alikuwa hajajua kama anachokifanya ni kibaya. Lakini wewe ambao unafanya kitu ambacho unajua ni kibaya, kuwa makini sana. Na mimi namshukuru Mungu sana ninavyoendelea, kwa sababu mimi sasa nadhani akili yangu haikuwa kama ya huyu mtumishi huyu akili kidogo ilikuwa chini chini, ilikuwa ni chini. Anafanya mimi nilikuwa siwezi kumtongoza mtu kumwambia kama sijui na nini, ila wewe mwenyewe unajikuta mwenyewe umfikirie mwingine, umwazi mwingine, ukifanya hivi sifa kuanzia sekondari, sio sasa hivi, kuanzia sekondari. Lakini sasa hivi Mungu amenibadilisha kiwango ambacho nazidi kuomba tu neema yake na neema zake kupitia mimi mtu asiwaze zinaa, ila kupitia mimi mtu amwaze Mungu na kutaka kubadilika na kupiga hatua.
Naam.
Neno kwa ufupi tu kwa mabinti na vijana ambao wanaweza wakawa wanahitaji kupiga hatua nyingine, ambao pengine wamekwama katika eneo hilo, Mungu aweze kuwasaidia. Karibu dakika moja.
Asante, asante sana. Cha muhimu kuzingatia, ukaribu wowote na kijana ni mbaya sana sana.
Mbaya mbaya.
Unaanza leo kama leo unakuta yani hata tu mfano kwa salamu, unakuta wengine unawasalimia yani juu juu, ila ambayo umemtarget unasema Bwana Yesu asifiwe, yani unasalimia unapiga
Kuna mwingine unapiga shikame,
tayari ile pale anaanza kufikiria huyu mtumishi kuna nini tayari.
au unakuta wamekaa watu kama wanne watano hivi, mwingine unasalimia kadi ile huyu ambao unajua aweza kuwa ndiye ubavu huyu. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, mnaendeleaje? Amina amina. Kumbe kichopo ni kuokoka. Sasa mimi nawaambiaga hata wadogo zangu, hata wewe unamwambia kwamba ni kweli mimi nimeamua kuolewa na Yesu, basi ishini kama nilivyoishi mimi.
Na mm,
Yaani hata kuwavutavuta kwamba jaribu kusema ulivyokuwa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ni kujaribu kwamba waweze kupiga hatua.
Ni kweli mimi nimeamua kwa sasa sihitaji, yani sibadilisha au kufanya. Maamuzi yangu ndo haya, mimi nimeshaolewa, yani sasa ni mchumba wa mtu. Ni mchumba wa Yesu. Ni mchumba wa Yesu, eleweke hivyo. Sijitetee sana au utaongea kwenye clip zingine au utasikiza kwenye clip zingine zilizopita. Sasa siwaambiagi hivyo kwamba nao nataka na wenyewe wachukue maamuzi haya kama nimechukua mimi. Ila naongea hivyo nikitamani kwamba wakiweza kumjua Mungu na kumsogelea kwa undani sana na kujua sana kazi ya wokovu, kitu cha kuolewa sio kitu cha kuumiza kichwa, ila tu baada ya kuendelea sana kwenye wokovu.
Naam.
Mwe. Akina dada, tuage tu.
Haya, mtu wa Mungu, basi tuwaage. Tunamshukuru Mungu sana sana. Zingatia haya, sumu haionjwi.
Ndio.
Sumu haionjwi, mtu wa Mungu.
Amina.
Wala ukigusa moto usije ukajua huwezi kuungua, utaungua. Kwa hiyo na sisi hapa tumetolewa sadaka ili nyie wengine mpone.
Utaungua hapo, utakuja kujua baadaye kama ulikuwa hujui, lakini utakuja kidonda utabaki nacho. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana sana.
Amen, amen, amen.
Amen.